Watu vipi mwanangu Seven?
Mwenye mambo kama kawa
Anaeleweka mwanangu.
Mungu anabariki.
Ah, umependeza mwanangu. Not really. Yeah, dude. How much do you spend kwenye kunyoa?
Bado jamani, expensive sana, unamlipia usafiri anapotoka, unamlipia usafiri kurudi, ana vifaa vyake anakuja navyo, ana meneja, anataka appointment, the guy is expensive.
Ana meneja wake.
Yeah.
You know, almost time. Kinyozi ana meneja wake.
Anapata kwa appointment.
Ah, so kwa makadirio kabisa, pengine kwa mwezi unatumia shilingi ngapi kuweka nywele safi?
Nategemea sababu kwa ndevu nanyoa mara mbili kwa wiki. Kunyoa ni mara moja kwa wiki ili mwezi after me. So kunyoa kama akija mara moja ni 40,000, 50,000, maana kuna mambo ya transport na nini.
Ni
Nikimfuata inakuwa 30, understand?
ni
So yeah, kama hiyo, kama nikinyoa kwa mwezi kwa 50,000, maana 200,000 Yes, good me yes.
kwa mwezi. Kwa hiyo 200,000 hapo ni kwa mwezi mmoja, tukipiga mara miezi 12 ni kama milioni 2 hivi na 400,000 tu, si ndio?
Kwa
Sio tu hivi tupige story kwa uzuri hapo proper.
no,
Wewe kinyozi. Hamjamalizana naye tu.
Yuko fake. Noma sana hiyo Seven.
Yeah, man.
Uko poa lakini mzee.
Yeah, I'm cool.
Muziki uko vipi?
Muziki poa, kama unaona maalbamu kama hivyo yanatoka. Yeah.
Hivi kwa nini katika namba zote uliamua kuchagua 7?
Nilipewa of course. Unajua mimi ni mtu na napiga sana boli.
Ulipewa?
Yeah, mimi napiga sana boli. Sana.
Mpira?
Sana, nacheza sana mpira.
Ah, usiniambie.
Sana. Yaani nacheza sana na sasa hivi
Unaamini? Eh?
basi tu ningechagua kujiendeleza kwenye mpira ningeisaidia sana taifa hili.
Kweli?
Tungekuwa tumecheza World Cup. Yaani hiyo tungeshamaliza hiyo mambo Tanzania kushiriki World Cup nadhani ningeshamaliza.
Ingekuwa imeshawezekana.
Of course, mimi napenda sana kucheza mpira na najua. Kwa hiyo kwenye kucheza kwangu nilikuwa navaa sana jezi na namba 7. Nilikuwa na jezi fulani hivi ya Beckham nimenunua tu kweli, ndio jezi ambayo navaa mara zote. Nilikuwa nacheza wakati niko mdogo, nacheza mpira, nilikuwa ndio jezi imeandika namba 7 ya David Beckham. So huko huko yani ikawa yani hiyo ikawa yani nikajikuta na ndio position ambayo mimi nacheza, nikajikuta imeenda 7 7 7, yani ndio nikapitisha hapo hapo.
Umu.
Yani hata kama alafu unajua ukiwa mdogo huwezi kununua jezi nyingi. Kwa hiyo unaweza ukawa na shirt yako nyingine unaichora tu mwenyewe unaweka namba 7 yani na wino yani unachea unaweka ile namba 7.
Na wino
So ikaenda hivyo 7 mpaka sasa hivi imekuwa brand yao.
Wakati unaanza kuingia kwenye industry ukuwahi kuwaza kwamba kuna 7 ambaye ni manager 7? 7 Motion.
Yeah, sikuwaza hivyo. Sikuwaza hivyo. Kuna sio lazima uchukue jina ambalo watu wengine hawana, kwa sababu dunia ina watu wengi milioni, yani karibia tuko 7 billion plus, sio? Ni ngumu kupata jina ambalo halijawahi kutumiwa na mtu mwingine. So hata mimi nilikuwa najua of course kuna nilikuwa namjua DJ sababu ndio field ambayo nimepitia. Kulikuwa kuna DJ anaitwa D7 nadhani yuko radio moja hivi mkoani, sikumbuki vizuri. Lakini nikaona okay, mimi acha niende na hii 7 tutafika huko.
Nice.
Yeah man.
Nzuri sana. Umeachia ngoma na Harmonize wewe, ile nayo ni bomu leo.
Yeah.
Hii ni ngoma yako ngapi?
Ya kuli, yani overall ama yeye na
Overall.
nyimbo kama ya 32 hivi.
I know.
Yeah man.
Long, long journey, man.
Yeah, long journey. Not easy.
So long journey.
Not easy.
Wasn't easy, eh?
Yeah, it wasn't easy.
Moment gani mbovu sana you remember?
Kwenye hizi kutoa hizi ngoma.
Kwenye hizi ngoma zote.
Niliwahi kurudia kushoot video mara 3. Alafu kwa budget ya kustruggle. Nikikwambia budget ya kustruggle ni ile ambayo unatoa mpaka shilingi 10 yako ya mwisho ili ukamilishe jambo. Alafu pale pale yani mchongo unakuwa ukamilike kwa msanii hajatokea location. Na watu wote wamedondoka, yani anakuambia nakuja nakuja, yani watu wote yani modo kafika, watu wa makeup, location mshalipia, una receipt kabisa yani proper ni kabisa, crew mshakodisha.
Acha bana. Ai. Nisaidie wewe msanii.
Unajua madirectors wengi hawana vifaa. Ukimpa hela anaenda kukodi sehemu na wanamhesabia.
Anaenda kodi. Yeah.
Kwa hiyo mshaleta kila kitu set nini na nini, alafu msanii hajatokea. So wale watu Kama ulisafirisha vitu kuvileta ndio hela ishatoka, location ya wajali hiyo au watu wa vifaa wajali hiyo, so inabidi tumwaishe mfanye tena siku nyingine. Tukailisha, tukafanya tena, tukasema siku nyingine, hiyo siku yenyewe pia hajatokea.
Acha mambo. Nani kwanza huyo?
Tulivyoenda hivi nikaona hapa sasa hapa na shuti mwenyewe. Na shuti mwenyewe. Kwa hiyo kilichotokea nikashuti kila kitu mwenyewe, yani nikapiga story mimi mwenyewe mwanzo mwisho, nikashuti kila kitu, seti zote nikamaliza mimi mwenyewe, yani ile
Unaimba mwenyewe. Twende kwanza. Nani alifanya hivyo?
tukapanga, subiri kwanza. Tukapanga siku ya tatu tena. Kaambia bwana samahani sana, unajua bibi yangu sio amefariki yani nini na nini. Nikaona sawa bwana, tukapanga siku ya tatu. Nikamwambia sasa hapa hapo mimi nishatumia hela zangu yote, yani mpaka hela ya mwisho ile yani.
Yote.
Unajua mpaka hela ya mwisho nishatumia, sina hela kabisa. Na inabidi video ikamilike kwa sababu msanii hajatokea, itafanyaje?
Yeah.
So ikabidi nimchukue tu msanii tuende sehemu ambayo ni free location, yani location ni ya bure tu, Mungu katubariki yani. Kama mfano mtoka hapa mwende zenu Koko pale, mchape mnakuja.
Yeah. Mkimaliza wale
Kwa hiyo tukachapa, tukaenda tukatafuta sehemu ambayo iko tu poa, akapiga performance zake kama mbili tatu hivi, tukaja tukaunganisha kwenye story ambayo nimecheza mimi na video ikatoka.
nani kwanza msanii?
Nikimtaja nitakuwa namchalazia yani.
Au mcharazi unatuambia tu.
Off camera siwezi kusema hapa, si sawa, kwa sababu kuna watu ambao wana ndoto kuendelea kufanya na huyu msanii kazi. Kwa hiyo mtu ukiwapa hii experience, mtu anaweza kuogopa, huyu jamaa kumbe ni msumbufu. Lakini usumbufu yani, kinachosaidia mimi nimekuwa kwenye mazingira na hii industry ya hivyo, kwa hiyo nakutana na wasanii sana. Kwa hiyo mpaka tabia zao nazijua. Kuna mtu ambapo anazingua mpaka siwezi tena kukasirika kwa sababu najua ndivyo alivyo. Na wasanii wote dunia nzima wana tabia za kufanana. Yaani kama mtu, kama Mungu akikumpa msanii kipaji, akikupa kipaji, kuna kitu kingine cha anakipunguza, yani lazima uzingue hivi. Kama unadhani experience, nenda kaulize manager yoyote wa msanii, yani yoyote ambaye unajua amemanage msanii kwa muda mrefu, mwambie tabia za wasanii, atakwambia. Atamfuata hata mheshimiwa pale, Mheshimiwa Babu Tale pale mbunge, sio? Muulize experience labda ya kudili na wasanii, atakwambia tu. Yani wasanii wengi duniani kama baba moja mama moja, wana tabia nyingi za kufanana. So hata nikiwa na face challenge mimi naona kawaida, kwa sababu nimekuwa nikiishi nao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo to me naona ni sawa, ndio hivyo alivyo.
Nice. Mpenzi wako alafu mkaendelea kufanya na kazi nini fresh na msiletiane noma.
Ya, inawezekana.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea kukutana na
Kama tubadilishe tu mentality. Kila kitu kinawezekana, inategemea wewe unakitazama vipi. Yaani kila kitu kinawezekana, inawezekana wewe ni mtazamo wako wewe juu ya hicho kitu. Mimi nikiwa na date na mtu tukiachana, siwezi kukuchukulia kama adui yangu. All I believe ni kama nilienjoy moment ambayo tulikuwa pamoja. So hiyo siwezi kufutika, so mimi siwezi kukumind. Alafu after all mwanamke ananunia, sasa unanunia ili iweje?
Hivi kwa kweli. Sasa wewe ni Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Tuna nani hapa nani?
Msafa?
Msafu. Hamna?
Hamna msafa, hamna msafa.
Upo? Haya, basi tuende tu ile kwamba kiwana au sio?
Kiwa
Na tuko washikaji wote tu hapo kinyozi wako hapo na wengine wanao na wengine wako huku nje. Honestly speaking kabisa.
Kabisa kutoka rohoni ndani kabisa.
Wewe yale mahusiano na Lina yale ulikuwa una malengo nayo, ilikuwa ni part time?
Siwezi kuwa kwenye mahusiano ambayo ni part time. Sasa haya hayakuwa mahusiano. Mtofautishe vitu. Kuna enjoyment, kuna relationship. Oh, don't mix up hizo vitu, sio? Mimi Lina ilikuwa enjoyment, ilikuwa ni relationship. So siwezi, I can't count it as kwamba ilikuwa ni part time.
Yes.
Hamna, yani siwezi kucount hivyo. Part time hata huwezi kusema kwa watu. Part time inabaki tu chini ya maji huko yani, si ndio? Watu hiyo wasemi. Mtu ambaye watu wanajua na mnazungumza nini.
Kwa maana kwamba kuna yale malengo kwamba wewe sisi tunakuwa kwa hivi, lengo la kuwa kwenye mahusiano ni nini? It's mostly kwa mentality ya duniani ni kufikia kwenye ndoa ama nini? Si ndio? Lengo lenu nyinyi lilikuwa ni nini? To blow up the internet afu itoshe.
God, sisi tulikuwa kwenye mapenzi, tulikuwa tunasubiri Mungu atupangie. God a plan for us.
For you.
Yani atupangie nini kitatokea huko baadaye. Kwa hiyo hivyo, so wakati mwingine ukiweka matarajio makubwa kwenye mambo ya mahusiano utaumia sana. Wewe just we fall in love, mpende mtu, Swala kama mtaoana ama mtaoana, hiyo ni Mungu ndiye anajua.
Anapanga.
Lakini sasa kusema nampenda mtu lazima nimuoe, msipooana unaanza unataka kujinyonga, mambo gani?
Uko naye kwenye mahusiano kwa muda gani leo?
Mimi sitaki. Unajua mimi subiri, sitaki tumfanye Lina kwa topic kwa sababu hizi conversation inaweza kawa namuumiza labda mpenzi wangu wa sasa.
Ya mwisho hii hapa. Lini, muda gani? Anataka kuna sio topic. Kuna ngoja kwanza. Kwa muda gani? Ewa, na mimi nitakuja huko kwa mpenzi wako wa sasa.
Ehe, inaonekana namzungumzia sana ex.
Sasa kwamba sio
Anaweza kwambia, mbona wakati tunaongea ulikuwa unatabasamu, ulikuwa unafurahi eh? Unanitafutia kesi mzee wangu.
Posh naye atuache.
Ah, subiri kwanza.
Ulianza relax. Ulianza na Lina. Lazima tupige story za Lina, alafu ndo tutakuja kwa dada yetu anayekumiliki moyo. Kuna ubaya gani au kuna ubaya gani ndugu yangu? Sikiliza. Wewe mahusiano yako na Lina yamedumu kwa muda mrefu sana na mmekutana hadi na visanga mwanangu, ukaenda kumchukua nani yule nani Mudi Mnyama akambeba dada watu klabu go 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 kingi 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 kwamba arudi maskani, alafu ukamwacha. Kweli, alafu unataka tusiongelee Seven.
Ah, then amna tu siri.
Ulikuwa umekunywa siku ile?
Kunywa nini? Hapana. Ngoja kwambia, mbona
Au kunywa? Ilikuwa kabisa moyoni mwako kwamba sasa tunamnyanyua Lina kutoka club.
unaniweka kwenye vita ambayo mimi sikupigana. Vita hiyo mnaniweka, mimi sikupigana hiyo vita.
Au lakini wewe ndio ulikuwa unatoa oda.
Ah, no, mimi sikutoa oda. Kuna mtu alikuwa na sisi tulikuwa sehemu moja, tumetoka. Wao pia walikuwepo. Umeona? Mimi nilikuwa na Jovio. Huyu msanii ambaye yuko kwenye albamu yangu ni nyimbo namba 3. Ndio tulikuwa tumetoka kufanya session of course. Sasa tumedondoka pale, Lina alikuwepo na washikaji wengine. Sasa sisi wakati tunatoka kuna mtu alikuwa anamletea noma. Anamletea noma Lina. Sisi ni Lina ni mtu ambaye tunamjua na tunamheshimu.
By then mlikuwa kwenye mahusiano naye, sio mlikuwa mnamjua. Alikuwa mpenzi wako
Sio kwa muda huu hapana, kwa muda huu hapana.
kabisa.
Ilikuwa ni yani hiyo ilishapita. Sema kwa sababu tunaona mtu anamletea noma, mtu ambaye mimi namjua of course, nikaona kwa haiwezekani, na hivyo ndivyo tunavyoishi, au sio? Kwa sababu tukamwambia bwana, tukasema bwana, kuliko kumwacha hapa tuchukue bouncer awatawanye wale washikaji afu tuondoke naye tupeleke nyumbani kwake, sisi twende tuondoke.
Mbona upate
Yes, that was the plan.
mbona yeye aliargue kwamba mmemchukua kinguvu, sio kwa matakwa yake.
Wakati tunaenda kumtetea yeye hakujua kama sisi tunaenda kumtetea. Yaani kwanza hakujua kama sisi tumetoka tokea wapi, kwa sababu hata tulikuwa hajui kama tupo na tulikuwa hatujasalimiana. So yeye mwenyewe alikuwa anashangaa nini kinaendelea, lakini sisi tulikuwa tunamsave. Tukamchukua tumpeleke mtoto kwao, alafu tuende naye.
Wewe ukampeleka hadi kwao.
Tulimwacha baada ya ndugu zake wengine walikuwepo, so tukamkabidhi tukaondoka.
Ulimpeleka hadi wapi? Tumbo umesema lakini ulimpeleka hadi kwao.
Ana tukampeleka. Alafu hiyo story ya zamani mpaka yani kuna inakuja inatoka, inakuja inatoka. Ni ya muda mrefu sana yani, inakuja inatoka.
By then pia ulikuwa umesha tease mahusiano na Posh, baadaye tena mkaanza kutubadilikia kwamba ampo kwenye mahusiano, baadaye tunasikia amesema yes na ngoma tena Harmonize anasema alidedicate hii ngoma kwa ajili yako wewe na dada yetu, kwa sababu amesema yes, kwamba unajua mtu akisema yes maana yake mnakaribia kwa kuingia kwenye ndoa. Mwanangu hongera sana, unajua Posh ni peace kali sana, lakini mbona pale katikati mliachana, kulikuwa kuna ubaya gani
Katikati.
hapa mpaka tukasikia oh, mara udada kumbe alikuwa ameolewa. Oh, mbona mkulukulu uliingiliwa na watu wabaya wakapiga sana vitasa vya mbao. Wewe vipi ukaacha?
Kwa mimi sijawahi kufuata maisha yangu yote, sijawahi kufuata na mtu kuhusu mwanamke wake. Yes, sijawahi. No. Haijawahi kutokea. So sijawahi kuwa na hiyo nia. Sina hiyo nini, haijawahi kutokea. Alafu pia mimi Poshi ni mwanangu, mshikaji wangu, nimefanya mpaka ma event, ma yacht party, manini. Sio mtu ambaye mimi na date naye. Mimi sijui mahusiano yake, lakini mimi si date naye pia, ila ni mshikaji wangu.
Njoo mwanangu, njoo. Huyu Seven mwanao bwana unakaa naye mara kwa siku 7 za wiki anakuwa naye muda mara ngapi?
Ah, sijui mimi sijawahi hata kumuona.
Kwanza hajawahi kumuona.
Haujawahi kumuona kwa sababu wewe ushinza na Seven, si ndio? Hapo sawa.
Sio kwamba
Nimekuelewa mzee mwenzangu. Vipi kwako kaka? Kwako Mwalimu Kashasha?
Sijawahi kumuona.
hajawahi kumuona.
Hamumjui kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia timu yako haimjui Posh?
Si hatukutani, tunaongea mara moja moja, ni mshikaji wangu.
Team 7, team 7 hawakujui madamu. Ndio unachosema. Team DJ 7 hawakujui Posh. Ndio unachojaribu kuniambia.
Sio mtu ambaye ana role naye ndio maana.
Hata wewe humjui? Mgeuzie kamera, humjui? 7 sio kweli.
Amna, mimi sikutani na Poshi mara kwa mara, naweza kukutana naye. Yaani kwanza mara ya mwisho kukutana naye nadhani tulipofanya yacht party. Baada hapo sijawahi kukutana naye tena.
She said yes.
Mambo ya internet, tuache mambo ya internet. Kuna real life, kuna internet.
Kweli.
Kwa hiyo wewe na Posh tukisikia kelele zote tujue mnatu brag.
Ni tunachangamsha genge.
Basi.
Sisi hatuko kwenye mahusiano.
So kwamba yeye ndo amesema wewe unapiga piga na matizi sasa hivi ukae fresh.
Yeah, ni mwanangu tu lakini hatupo kwenye
Au na yeye mpo kama Lina, yani mahusiano fulani hayana malengo
mahusiano. Yani hatupo. Mimi toka nimeachana na Lina sijakuwa kwenye mahusiano mpaka leo.
mpaka leo. Kwa hiyo single.
I'm single.
I'm single again. Oh.
I'm single again.
Jamani, I'm sorry.
Yeah,
Sasa seven. Studio session ya yes, ulikuwa
Sikuwepo studio.
ila wakati unaandika pale ulisema zile backing alifanya shemeji. Shemeji yupi?
Nilisema rafiki.
Hapana.
Ni rafiki.
Ambaye ni shemeji.
Rafiki. Ni mimi mwenyewe nimepewa taarifa bwana aliyofanya hapa ni rafiki yangu ndo ame nini. Unajua kule, unajua studio kuna vitu untold story ni nyingi ambazo zinatokea studio. So alikuwa studio
Kwa alivyokusimulia yeye alikuwa na nani?
na alifanya na bidada mmoja hivi.
Nani?
Dada mmoja hivi kutoka nani hapo nyumba ya jirani.
Ipi?
Ndio nyumba ya jirani, nyumba ya jirani uje kutokea Konde Gang, kuna nyumba nyingine ya jirani hapo.
Pale jirani kutokea wapi sasa? Konde Gang. Pale Konde Gang mpo karibu sana na Wasafi pale.
Ndio mimi nakwambia nyumba ya jirani, dada mmoja kutoka nyumba ya jirani alituwekea ad libs pale ya.
Ndio hiyo umesema yeye. Kwa hiyo alitokea Wasafi. Kwa hiyo hapa unataka kuniambia ni kweli kwamba ni Esma ndo alishiriki kwa sababu I mean Harmonize alipost hiyo afu akaifuta kwa muda. Afu ikafanya mimi nikaenda kuisikiliza tena ile Say Yes. Hivi sijui tuingie tena tuisikilize ile Say Yes. Kuna jinsi nikawa nasema hapa huyu mwanzo ulivyosema rafiki yake ndo huyu atakuwa Kajala. Nikaisikiliza Kajala, inawezekana. Kwa ni Esma. Uko vizuri.
Anajua historia anaweza kaizungumza vizuri Konde Boy. Yeye ndo ali address.
Haina shida, si wewe, si hata wewe ngoma si yako, lakini ngoma si yako.
Mimi sikuwepo studio.
Si alikusimulia si mwanao yule amekusimulia kabisa, wewe mimi nilikuwa na nani hapa, ndo aliingiza vocal.
Yaani mimi nakwambia ndio yeye anaweza kuizungumzia vizuri.
Yeye alisema nani alipokusimulia? Haina shida.
Yeye aliye address. Mimi siku address. Mimi ni address rafiki yake. Yeye aliyemtaja naweza kaizungumzia vizuri.
Wewe si alikwambia rafiki yake yupi? Tuambie basi sisi.
Ndio hapo sasa yani Konde Boy anafanya interview very soon kabla tujaenda Marekani hapa nitazungumzia.
Sisi interview ya Konde Boy wa nini wakati ngoma ni yako?
Kuna sauti ya kike yeye ameniambia ni best friend kutoka nyumba ya jirani ndio kaweka zile hizo tega macho.
Mbona anakuangalia wewe hapa anadhani eh?
Yes, of course. Yeye ameniambia ni rafiki yake kutoka nyumba ya jirani hapo.
Kwa mtampa copyright zake sasa.
Copyright zipi? Hamna copyright yoyote. Hamna copyright. Alafu kwenye nyimbo, kwenye muziki vitu vingi vinatokea. Mimi mwenyewe nimefanya intro kwenye ngoma ya Majani ya Rapture na combo inaitwa Tuna Shine. Mimi ndio nimefanya ile intro. So kuna kwenye muziki kuna zile zinaitwa addition vocals. Unaona? Hata ukisikia kwa mfano oh no ni Mboga Saba ni Mr Blue featuring Alikiba, si ndio? Lakini ukisikia kwenye chorus kuna sauti ya kike. Hata kwa address hata kwenye nini, kwenye title, si ndio? Ukisikiza Naogopa kuna sauti ya mwanadada pale kwenye baby abe zile zinafanya dada, lakini we all know kama ngoma ni Mario featuring naye. So zinatokea sana hizi addition vocals kwenye nyimbo za wasanii wengi sana. Ni vile tu labda Konde Boy akaamua ku appreciate kwa mchango wa, yani ku appreciate kilichotokea kutoka nyumba ya jirani.
Harmonize wewe ni mwanao. Yes, ni mwanao lakini mnashinda shinda sana wote.
Yani mwanangu. Nani?
Huyo rafiki yake wa jirani huo unamuonaga na huo unamuona.
Inabidi niende nikamuulize.
Yaani mimi nakuuliza wewe.
Mimi simuonani naye, simuonagi naye, simuonagi naye.
Hujawahi kumuona?
Mimi tunakutana sana gym Konde Boy, lakini sio nyumbani kwake.
Mna kazini mnapokutana mayach party au asogei na rafiki yake.
Kwa hata jirani yake mwenyewe simuonagi. Kazini kwa sasa tunakuwa na kazi kazi. Au atokee, ungeshajua, mje una siri, ungeshajua au ungeshaona chochote kitu.
Lakini wewe unaonaje mahusiano ikitokea kwamba ni kweli yani kwamba dada yetu Esma yuko pale na Konde Boy?
Si, I don't see hicho. Sioni ikitokea. Kama ikitokea ni God's plan, ni wao tunafurahia. Unajua mambo ya mahusiano ni wewe, nafsi yako inakoshwa na nini?
Sema wewe hauoni ikitokea.
Na nani? Sioni ikitokea, lakini kama ikitokea alhamdulillah bwana, sisi tupo, sisi ndio mashemeji bwana. Tunampokea yoyote, akiondoka sawa bwana, akirudi alhamdulillah, sisi tupo yani.
Nice.
Ne.
7. Upo kwenye dinner date na ama upo kwenye dinner, mtu ambaye amekualika ni mwanamke na ulikuwa haufahamu atakuwa ni nani, but ni celeb, okay? So huyu mwanamke anatokea hapo, unamuona anakuja hivi, Nataka nione uso wako kutokana na type ya mwanamke nitakwambia, sio maneno. Okay, so umeingia kwenye dinner date, I mean umeenda kwenye date na mwanamke ambaye amekwambia mimi ni celeb na nini na nini, alafu ghafla pap Wema Sepetu ndio mwanamke ambaye alikualika kwenye date.
Sawa tu.
Kajala.
It's okay.
No, mimi nataka nione first impression yako ulivyomuona.
Ndio hivyo unavyoniona hivi ndivyo ninavyomuona yani, Kajala, yeah, wow.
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 Hamisa Mobeto.
Wow. Sijawahi kumuona huyo dada by the way. So I don't know anaonekanaje.
Haki ya Mungu. Hujawahi kumuona Hamisa?
Jana si yani namuonaga tu, sijawahi kumuona.
Wow.
So I don't know anaonekanaje.
Ni pesa gani wengine wa kike hujawahi kumuona?
Ni wengi sana. Yeah, ni wengi yani wasanii mimi si.
Paula?
Ah, Paul nishawahi kumuona.
I love the smile. Nice.
Si familia jamani, nishawahi kumuona yani.
Hey, hao kabisa.
Sema sijawahi kumuona nitakuwa nadanganya.
Ah, nani tena huyo? Ah, familia.
Ah, familia namjua.
Nice. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako mazee.
Yeah.
So tunakutana album ambayo after the album what next?
Album kwanza itoke kabla tujazungumza after.
Una plan matua manini, yani unajua I'm so excited pia kwa sababu
Yani hapa hapa, yani hapa hapa. Yeah man, after the album drop out na tour naenda Marekani, naenda London, naenda Australia around the July ndio tarudi Bongo and then tutaendelea kutokea hapo.
nice.
Yeah man. I got a world tour by the way, worldwide.
Hongera. Worldwide, hongera sana. Na maana yake na note pia zinaanza kuingia sasa hivi kuna jinsi sasa umeacha kustruggle au eh?
Ah, Mungu asilete hizo noti, ndio nazitafuta hizo.
Ya jamani ya.
Ah, Mungu. Shusha hizo mtonyo.
Waambie tena.
Shusha na mimi nionge marenji.
Star gani unatamani kuja kufanya naye kazi?
Yaani kwa namna ipi?
Kwa namna ya kwamba yani nikija kumpata huyu mtu kwenye verse.
Kwenye verse mheshimiwa pale Mwana FA.
Perfect.
Yes, mimi ni shabiki yake, yani na mpaka album yake ya Mwana Falsafa ile nayo unajua ni moja ya watu ambao nimeiona. So namsikiliza sana. Wakati niko kwenye media tuwahi kuwa tunazungumza ni msanii rapper gani ambaye anaweza kawazungumzia vizuri watoto wa kike kupitia mziki. Kwa namna yoyote ile, yani kwa engo zote. Kuna mtu anajua anaweza kaimba nyimbo ya kuhusu mwanamke lakini kuhusu mapenzi. Lakini huyu anaweza kaimba. Ukisikiza Mwana FA kuna nyimbo alifanya na Vanessa inaitwaje?
Weni dume suruali kaa mbali nami.
Ehe. Namna sikiza alivyokuwa anachana kuhusu hiyo engo, si ndio? Ukisikia nyimbo kama Unanitega aliyofanya na Nora, sikiliza ambavyo aliimba. Ukisikiliza Bado Nipo Nipo, sikiliza ambavyo nini. Ukisikiliza nyimbo kama yeye jamaa Mwana FA anaweza kufanya vitu vingi vizuri. Yani hata kwanza ukisikiza alivyo hata nyimbo Mabinti Damdam, yani kwenye nyimbo, yani mimi nakupa hiyo fanya research, ndio rapper ambaye anaweza kawazungumza vizuri vizuri wanawake kupitia muziki Tanzania namba moja.
Done.
Anaweza kutokea msanii labda ni rapper na nyimbo fulani yake ya mapenzi, lakini ndio hiyo nyimbo moja.
Nakuelewa.
Umeelewa? Yani lakini ukija kwa FA kwenye engo zote, kwenye kupenda, kwenye kuumizwa, kwenye kuhamasisha, kwenye nyata, kuna ngoma kama ni Dem, sikiliza verse yake ambaye alifanya na ngoma na Ngwea, rest in peace.
Nisikize mimi.
So ni msanii ambaye mimi I wish nikipata nafasi ya kupata verse yake, na japo kwa sasa hivi majukumu ni mengi pia, sijui itakuwaje, lakini inshallah bado Mungu atupe nguvu na uzima, mbele inaweza ikatokea.
No, nice.
Yeah, man.
Oh, unaweza mpigia Posh hapo umwambie kwamba upo kwenye press, sema mimi nataka nisaidie.
Ah, no, atashangaa imekuwaje yani, hatupigiani simu hivyo. Atashangaa.
Kweli?
Yeah, atashangaa.
Ah, mwanangu naye kazi kwake. Sema haina noma. Una namba ya nani? Mbosso?
Mbosso. Nadhani ninayo.
Hebu mpigie utaongea naye kidogo.
Sijawahi kumpigia simu. Mara mwisho naongea na Mbosso alikuwa anatoa Mayotte. Akaja kufanya mazoezi Konde Gang ya bendi. Alikuwa anaondoka bado hapo Konde Boy yuko Wasafi.
Yaani Mbosso alikuja Konde Gang. Ah.
Ndio tukaorganize bwana yeye na nini bwana tupigie watu wa bendi bwana tupige tizi walikuwa wanaondoka na baadhi ya watu ambao tulikuwa tunao wanapiga piga kwa ajili ya kwenda perform Mayotte. Ndio the last time nimeongea naye kwenye simu. So after that namba yake ninayo, lakini huwa simpigie.
Pam.
Yeah, lakini nayo na iko active naonaga. Yeah, sometimes status zake, lakini hatuzungumzi.
Kili.
Kili is my G. Ya, tunaongea mara moja moja, anza aka nini kama mwanangu hatari hiyo nini. Kili ni mwanangu. Country, Angela, Chidi, wote.
Last time muongea na Angela alikuwa anasema muziki wake uko vipi?
Sijawahi kumuuliza muziki wake unaendaje kwa sababu hajatoa nyimbo yoyote rasmi. So sijui hata anafanya nini. Inawezekana labda akaja kuimba injili ama amequit muziki wenyewe ama amejipa break. Unajua muziki nowadays mtu anaweza kujipa break.
Wale
Wakalishe mdogo wangu. Yeah.
nice. Sasa mzee mwenzangu, mimi inabidi niache bana.
Yo, DJ 7 Worldwide.
Sasa hivi uko single ujue. Unatafuta mpenzi au mpenzi mwenye hela?
Mimi? Mimi natafuta hela. Mpenzi nitakutana naye kwenye harakati zangu za kutafuta hela.
Wala mpenzi mwenye hela umtaki.
Yaani mpenzi tutakutana tu. Mimi hakunaga, hamna time ya kutafuta mpenzi. Mpenzi anatokea kwenye maisha yako. Yaani zile race umeenda hivi umeenda hivi nini. Unaweza ukaja hapa labda same reception unakuja kufanya booking ya press conference, ukutana na mtoto reception pale, alhamdulillah. Vitu vikaa hivyo na maisha yakaenda. So huwezi kusema unatafuta mpenzi, anatokea tu kwenye mishe zetu za kila siku.
Wewe umeshawahi kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi kipato?
Ambaye amenzidi kipato. Sijui.
Nice, hongera mwanangu. Vijana wengi sana na wanawake ambao wamewazidi kipato. Sawa wanangu. Mimi nawaacha basi.
Dozen Selection.